Saxon pamoja na Kifaransa walikuwa wanatamka neno Sabat kunakuwa na T. Lugha hizi zote zilitoa na kukopa neno hilo toka katika lugha ya Kiebrania, na neno katika lugha ya Kiebrania ni Shabbat, na neno hilo katika Kiswahili unapata neno Sabato ambalo katika lugha ya Kiaramu hujulikana kama Yaum Sabti. Now, what is the meaning of the term Sabbath? Nini maana ya neno Sabato? Katika kamusi mojawapo inayojulikana kama Merriam International English Dictionary ya karne ya 19 toleo la 19 linajenga tafsiri au maana ya nini neno Sabato. Anasema nini? Neno Sabato ni siku ya saba katika mzunguko wa juma hata siku ya Jumamosi jioni. Ni siku inayoitangulia siku ya nane ya juma au siku ya kwanza ya juma, kwenye mabano Jumapili. So maana inaendelea kwa maneno yafuatayo. Jina la siku ya saba ni Sabato, ambayo kwenye kalenda yetu ya leo ya Gregory ni Jumamosi. Wayahudi walipumzika, hawakufanya kazi iwayo yoyote ya utumishi, wao wala watumwa wao wala mashamba yao ya utafutaji, kama Mungu alivyowaelekeza katika zamani za Biblia, ili waweze kufanya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kumfanyia ibada Mungu wao. Jambo la pili, kumsifu, kumwimbia na kumtukuza Mungu wao. Jambo la tatu, kutenda matendo mema yatakayoweza kumfunua na kumwinua Mungu wao. Na jambo la nne ni wakati ambapo waliweza kujifunza hoja za kiroho kwa marefu na mapana tafsiri, na hao si Waadventista. Na hebu tuangalie hoja hiyo, hiki chanzo kinavyosema. Hiyo hoja inatazamwa, hawa watu wanachokisema ni cha kweli ama si cha kweli. Nenda katika kitabu cha Marko, mtoto wa Mungu. Nenda katika kitabu cha Marko sura ya pili aya ile, Marko sura ya pili aya ya 27. Lakini mimi nitaanzia aya ya 23 ili kukupatia picha kamili ya hoja hii leo. Somo linasema mbaraka wa Sabato. Ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, yaani siku ya Jumamosi, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya nini? Ya Sabato. Yesu akawaambia, hamkusoma popote alipofanya Daudi alipokuwa akiona njaa na kuhitaji chakula, yeye na wenziwe? Fungu la 26, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu wakati Abiathari alipokuwa kuhani mkuu, akaila mikate ile ya onyesho ambayo si halali kuliwa ila kwa makuhani, akawapa na wenziwe. Fungu la 27, kuvuna faida.
Sawasawa na maelekezo yake. Yeye ndiye mmiliki wa siku hiyo, ndiye aliyeitoa siku ya saba ya juma. Wazo la pili, Sabato ilikusudiwa ipate kukutumikia wewe na mimi. Hebu twende katika kielelezo cha hoja ifuatayo. Hapa pana sheli, upande huu pana vyombo vya moto. Kati ya sheli na vyombo vya moto, kipi kiliumbwa ili kuhudumia kingine? Jibu ni nini? Jibu ni sheli au vyombo vya moto? Jibu ni sheli. Katika sheli unapata huduma zinazoendeleza uhai wa chombo ama kupata nguvu ambayo kwayo kama chombo hakitakwenda sheli, hakiwezi kutoka sehemu moja kwenda nyingine ya chombo chako. Pale sheli kuna mahali panaposhughulikia matatizo na changamoto ya chombo chako bila kujali aina ya chombo ulicho nacho. Kwa hiyo sheli yenyewe ni tegemezi, inajitegemea, lakini vyombo vya moto haviwezi kujitegemea. Kuna baraka gani katika siku ya Sabato? Uelewa gani tunapaswa kuwa nao juu ya siku ya Sabato? Tuanze na swala la pili, uelewa wa siku ya Sabato kabla ya kwenda katika baraka zake. What is the Sabbath? Ukiulizwa Sabato ni kitu gani? Number one, Sabato inakumbusha kazi za ubunifu wa uumbaji wa Mungu aliyofanya kwa siku sita na siku ya saba akapumzika. So number one, the Sabbath commemorates God's creative weekly day of creation. Aya ya kwanza mpaka ya nne inaeleza kabla ya dhambi kuingia, before the intrusion of sin, Mungu aliweza kuiumba siku ya Sabato na kuitakasa. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 na ile aya ya 28 inaeleza juu ya oda ya siku ya saba kama tamko la kisheria, amri kamili ya Mungu. Nao angalia kitabu cha Taurati kidogo. Kitabu cha Taurati, dhana ya kwanza, Sabato ni alama ya ukumbusho wa kazi za uumbaji wa Mungu alizifanya siku sita, saba akapumzika. Pili, Sabato ni agano la milele lisiloweza kubadilika, kwa sababu sheria za Mungu hazipitwi na wakati. Na ile aya ya 13, Taurati sura ya 4 ile aya ya 13, Biblia inasema, Taurati sura ya 4 aya ya 13. Ngoja nianzie aya ya 12. Nasema hivi, Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote ila sauti tu. Fungu la 13, akawahubiria agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika katika vibao viwili vya mawe. So katika amri 10 katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 aya 8 unakutana na amri ya siku ya saba ya juma. Dhana ya tatu, Sabato ni kitu gani? Kitabu kimoja ambacho nilipata kusoma ili kujiongezea maarifa mara baada ya kujiuliza swali hili, kabla ya karne ya 16 mwishoni kugundulika kwa miungu.
Sasa modern stamp or seal of stamp, mihuri ya kisasa. Wafalme wa zamani walikuwa wanapigaje mihuri? Kitabu kinachoitwa The Antiquity of Anthropos, yani historia ya mwanadamu, the history of a man. Hapo anaeleza hicho kitabu maendeleo, mavumbuzi na maelekezo. Na historia inasema hivi, kabla ya karne ya 16 mwishoni, wafalme wa zamani walikuwa wanavaa pete, na ile pete wanapoandika waraka ambao ulipaswa kwenda katika ngazi za kiserikali ama upate kutekelezwa kama agizo la mfalme. Mfalme alikuwa na pete, na hiyo pete hakukuwa na mtu mwingine yeyote isipokuwa ni mfalme. Barua inaandikwa, kisha mfalme anachukua pete yake na kuweka kwenye wino na anapiga kati kati ya ile barua. So chini ya amri moja ambayo ni ya nne. Hiyo amri ya nne inaning'iniza amri nne juu, amri tano chini, na ukijumlisha na yenyewe unapata amri 10. Na kuanzia amri hiyo ya nne kwenda juu ni amri zinazohusiana na mahusiano kati ya mwanadamu na muumbaji. Ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote, usivitumikie wala kuvisujudia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu kizazi cha pili na cha tatu cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Amri ya tatu, usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Amri ya nne anasema ikumbuke siku ya Sabato, uifanyaje? Uitakase. Heri katika nchi Bwana nani? Na Bwana. Amri ya sita inasema usifanyaje? Usiue. Amri ya saba usizini. Amri ya nane usiibe. Amri ya tisa usimshuhudie jirani yako uongo. Na amri ya 10 usitamani mali ya nani? So amri ni agano la milele toka kizazi kimoja kwenda kingine. Dhana ya tatu, amri hii ya siku ya saba ya juma ni kitu gani? Amri ni siku ya pumziko. It is a day of rest. Siku sita fanya kazi, tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba hiyo ni ya Bwana Mungu wako. Unaacha kazi zote na unatulia miguuni pake ili uweze kumtumikia kwa namna moja ama nyingine. Wa kimwili, siku hiyo ya Sabato ni siku ambayo inachora mstari kati ya kundi lile linalomwabudu Mungu katika roho na kweli dhidi ya kundi lile lililo gizani. Angalia kitabu kile cha Ezekiel. Tuende pale kidogo, kitabu cha Ezekiel sura ile ya 20. Kitabu kile cha Ezekiel sura ya 20 na ile aya ya 12, fungu la 12. Ezekiel 20 fungu la 12. Tena niliwapa sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kufanyaje? Kujua ya kuwa mimi ni Bwana, ndimi niwafanyaje? Niwatakasao. So three components are found from that very text. Mambo matatu yanaonekana. Namba moja, the Sabbath day, it is a sign of understanding. It is the sign of knowledge. Ni ishara ya uelewa, ni ishara ya maarifa kati ya mtu aliyeumbwa na yeye aliyemuumba. Ni ishara ya utakaso na ni ishara ya kujua mambo. Of Sabbath. Why did God create the Sabbath day? Kwa nini Mungu aliiumba siku ya Sabato?
Sabato inawezaje kukupatia manufaa, kukupatia matunda, kukupatia faida, kukupatia vipawa na talanta tunazo zihitaji kwa ajili ya kuwa na maisha ya ushindi katika ulimwengu ulioko mbele yetu? Kitabu cha Isaya sura ya 66 na ile aya ya 22. Sikiza Biblia inavyoeleza, yatatupatia mwonjo gani wa uelewa juu ya siku hii kabla haujafika. Kitabu kile cha Isaya 66, angalia fungu la 22 na fungu lile la 24. Nasema hivi: kama vile mbingu na mbingu namna gani mpya na nchi namna gani mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Fungu la 23. Na itakuwa mwezi namna gani mpya, hata mwezi namna gani mpya, na sabato hata nini sabato. Biblia inasema Wayahudi wote watakuja kuabudu mbele zangu, watakuja kuabudu mbele zangu. So all human race is called to worship their creator. Jamii yote ya wanadamu inaitwa ili ipate kumwabudu yeye aliyewaumba, anayewamiliki pia kwa habari ya ukombozi. Utakuja kufanyaje? Kuabudu mbele zangu. So the Sabbath day was created for this sole purpose. Number one is to worship. Ni kwa ajili ya kuabudu. Mungu aliumba siku ya saba kwa ajili ya ibada. Hebu angalia kitabu cha Agano Jipya tunapohitaji kwenda ndani kidogo. Kitabu cha Agano Jipya, nenda kitabu cha Matendo sura ile ya 16. Nifuate pale mtoto wa Yesu tuone, je, roho wa Agano la Kale na Agano Jipya wanatueleza kitu kinachofanana? Sura ya 16, na fuatana nami katika lile fungu la Marko sura ya 16. Yes, nenda lile fungu la 11. Asante Roho Mtakatifu. Tuanze fungu la 11 mpaka fungu la 13. Biblia inaeleza mambo yafuatayo. Basi tukang'oa nanga toka wapi? Troa, tukafika Samothraki kwa tanga moja, na siku ya pili tukafika Neapoli, na kutoka hapo tukafika Filipi, mji wa Makedonia, mji ulio mkuu katika jimbo lile, mahali walipohamia Warumi. Tukaa katika mji huu, tukakaa siku kadhaa. Angalia fungu la 13. Siku ya nini? Ya Sabato tukatoka nje ya nini? Ya lango, tukaenda kando ya mto, ambapo tulidhani ya kuwa pana mahali pa kufanyaje? Pa kusali. Kusudi la kwanza ni kwa ajili ya ibada. Kusudi la pili, kitabu cha Marko ambacho tumesha kusoma sura ya pili aya ile ya 27 ni kwa ajili ya kushughulikia mahitaji, mapungufu ya mwanadamu ambaye amefanya kazi kwa muda wa siku sita. Ngoja nikuoneshe kwa nini Mungu alikuwa na akili kuiweka siku hiyo. Katika elimu ya sayansi ya mwili wa mwanadamu tunaita mwanadamu mwili wake umeundwa na seli zisizozidi wala kupungua trilioni 100. Mzee Chacha, umesikia hiyo? 100 trillion. Na kila anapofanya kazi zinazeeka, zinakufa, zinatolewa seli bilioni 100. Kila seli inapokufa, inapozeeka, inapokufa, inapotolewa, mwili unapopata fursa ya kupumzika unajipatia kibali Ya kuzalisha zile seli zilizofanyaje, zilizopotea. So siku ya Sabato haitoi tu mbaraka wa kiroho, yani spiritual blessing, lakini pia siku ya Sabato inatoa mbaraka wa kiafya, health benefit. Ukipeleka hospitali leo duniani kote wanafanana. Ziko kanuni 8 za afya. Kanuni ya kwanza ni lishe bora, mlo kamili. Na wale ambao tunajifunza masomo yale ya uwekezaji wa Mungu wanaweza wakanielewa kwa nini Mungu lazima awekeze vipawa vilivyo vyema ndani yako. Kuna tofauti kati ya kula na kujaza tumbo. Huwezi kula wali maharage ukasema umekula, wewe umejaza tumbo. Ni sawa na nyumba za wanajeshi wa zamani, ukuta ni bati, paa ni bati, jua likiwaka hapo ndani hapakaliki. Ya juma. Hiyo Jumapili inaweza ikaitwa siku ya kwanza ya juma au siku ya 8 ya juma. Lugha hii anayeweza kunielewa ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu kama wangu wa imani ya kanisa Katoliki. 487. Sababu ya siku ya saba Mungu mwenyewe ndiye anatoa. Sababu ya siku ya kwanza ya juma ni mfalme mwenyewe ndiye anayesema siku. Now let's check the history from the Bible. Hii siku ya kwanza ya juma ilikuwa na kazi gani? Kitabu cha Ezekiel sura ile ya 8. Kitabu cha Ezekiel sura ile ya 8 ya sikukuu zote za kipagani ambazo leo zimeingizwa ndani ya kanisa. Biblia yanasomeka kama ifuatavyo. Inasema nini? Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko namna gani haya? Fungu la 16. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya nani? Ya Bwana. Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 20 na wangapi? Na watano, wamelipa nini? Kisogo hekalu la nani? La Bwana. Sikiliza. Na nyuso namna gani zao zimeelekea upande gani, watoto wa Mungu? Biblia inasema nao walikuwa wanafanya kitu gani? Walikuwa wanaliabudu nini? Jua, kwa kuelekea upande wa nini? Wa mashariki. So we have 2 days with different owners. Tuna siku mbili tofauti zenye wamiliki wawili tofauti. Siku ya kwanza the Sabbath, Sabato ambayo ni Jumamosi. Alipolelewa na siku ya Sabato kama ilivyokuwa desturi yake, akaingia ndani ya sinagogi ili kusali. Akapewa chuo cha nabii Isaya asome. So desturi ni tabia ya mtu kila siku, kila mwaka, ni mazoea yake. Yesu alikuwa akifanya ibada siku ya Jumamosi. Kanisa la mitume tumeona kwenye kitabu cha Matendo sura ya 16 aya 11 walifanya ibada siku ya Jumamosi. Paulo mwenyewe kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya 27 aya ya kwanza, Paulo pia alikuwa na desturi ya kufanya ibada siku ya Jumamosi. So hii Jumapili, siku ya kwanza ya juma, ilitoka wapi? Kwa mujibu wa vyanzo hivyo nilivyokueleza, the answer is very obvious. It came from Rome. Chanzo cha kwanza ni katekisimu ya Kanisa Katoliki 483 mpaka 487. Kitabu cha pili, The Faith of Our Fathers. Na mambo haya mawili ni tofauti. Kwa nini walitumia jina la Yesu? Nchi kwa muda wa siku 6, ya saba akapumzika. Siku hiyo anadai kuwa ni ya kwake, amekupa sita zako, fanya kazi, tenda mambo yako namna gani yote, lakini siku ya saba, that is God's own property. Tuna aina ya pili ya siku ambayo ni siku ya kwanza ya juma. Who is the owner? Tunaona walikuwa wakiliabudu nini? Jua. Huyu jua ni nani? Ni Mungu jua, the sun god.
Kwa kitaalamu anajulikana kama Bel ama Balder katika lugha ya Kilatini. Hebu tuangalie kitabu katika kanisa Katoliki kinachoitwa The Faith of Our Fathers by Cardinal Gibbons, yani imani za mababu. Unaweza tu ukanielewa ikiwa ulikuwepo pale nilipotokea. She took the pagan Sunday dedicated to Balder and make it the Christian Sunday, sanctified to Jesus. Kiswahili chake ni nini? She anazungumzia kanisa Katoliki lilichukua siku ya kwanza ya juma, siku ya Jumapili ya kipagani, na kuifanya kuwa siku ya Jumapili ya Kikristo, siku ambayo wapagani wa Babeli ya kale walikuwa wameitenga na kuitakasa kwa ajili ya Mungu jua, ikageuzwa na kutakaswa kwa ajili ya Yesu mwenyewe. Katika ulimwengu wa Freemason wamegeuza mambo katika mtazamo ufuatao. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15 inaeleza habari ya Mungu kuweka uadui kati ya nyoka na yule mwanamke, kati ya uzao wa nyoka na uzao wa mwanamke. Mafreemason wanaamini ya kwamba Shetani Lucifer, mbeba nuru, malaika, kerubi mwenye kufunika, ndiye ambaye aliletea jamii ya mwanadamu mafunuo na nuru ambayo kwayo Mungu hakutaka awe nayo. Ngoja nikuonyeshe. Mungu anamwambia Adamu, siku utakayokula ama kugusa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na nini na mabaya uliokuwa katikati ya nini ya bustani, hakika utafanya, utakufa. Swali nini nikuulize? Je, Hawa alipokula tunda ulisoma kwamba alikufa? Unaona kitu namna hiyo? No, you don't see. Adam alipokula wote kwa pamoja, je, walikufa mara baada ya kula tunda? No, they didn't die. Nani alikuwa mkweli kati ya Mungu na Shetani? Usijibu kama eti Mungu, ajibu tu kama mtu wa kawaida. Who was right in the garden? The devil, kwa sababu Biblia pale inasema ndio ambao dini zote zinasema kila nafsi itaonja nini? Mauti. Na Adam alikufa baadaye. Namba 2 ni uzima wa kiakili ambao kwa kitaalamu tunaita such a kind of life. Uzima wa kitabia. Alipokula tunda, tabia ya mwanadamu iligeuka kuwa ovu na adui kwa Mungu wake. Mwanadamu badala ya kuwa kama Mungu, mwanadamu akageuka akafanana na shetani, na hivyo akawa mwasi maisha yake yote mpaka siku ambapo Yesu aliingilia kati. Aina ya tatu ya uzima ni uzima wa milele. Na nini kilipotea saa ile ile? Number 1, viwili vilipotea. Kitu cha kwanza ni uzima wa milele, ulipotea saa ile ile alipokula tunda. Namba 2, uwezo wao wa kiakili ulipotea, na shetani hakujua hilo katika moyo wa Mungu. Hata hivyo, Mungu alikuwa sahihi katika utajiri wa hekima, marefu na mapana ya akili yake. So Freemason wanasema shetani alileta nuru kwa jamii ya wanadamu. Mwandishi mmoja ambaye ni nabii wa Freemason anaitwa Helena Blavatsky katika kitabu chake kinachoitwa Wisdom, Knowledge and Understanding, ukurasa wa 52, anasema hivi: in the garden of Eden, Jehovah, kwenye mabano Satan, was wrong and Satan the true God was right. Kwa hiyo Freemason, Mungu wako ndo nani? Ndio shetani. Mungu wako wanamuita shetani, na shetani kwao ndiye Yehova. Kitabu cha Morals and Dogmas ukurasa wa 525 anasema hivi: our master Satan Demands to be known by only two names, either Jesus or Mary. Bwana wetu shetani anahitaji ajulikane kwa majina makuu mangapi? Mawili, ima Mariam ama Yesu. Kwa hiyo Kardinali Gibbons anaposema Kanisa Katoliki lilibadilisha utukufu huo na kuitakasa siku ya kwanza ya juma, siku ya Mungu jua, na kuiweka wakfu kwa ajili ya Yesu. Yesu anayetajwa sio Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye katika kitabu cha Marko sura ya 2 aya 27 na aya 28 anasema basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa